Na wakati fulani jini anaweza kufanya jambo alimradi tu amtie katika shirki na kufuru mwanadamu. Kwa ilivyokuja katika riwaya, Kaddam Ibn Abi Sa'ib al-Ansari anasema kharajtu ma'a abi min al-madinati fi haja, nilitoka pamoja na baba yangu kutoka Madina, fi hajatin, kwa sababu ya haja fulani. Wadhalika awwalu ma dhukira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, na hilo ndio lilikuwa ndio mwanzo alipotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, kipindi ambacho Mtume salama ndo anapewa utume. Faawana almabitu ila ra'in, ukatufikia sisi muda wa kulala, ni usiku. Ule muda wa usiku ukatufikia sisi kwa mchungaji fulani, mchunga mbuzi fulani, mchunga mbuzi na kondoo. Wakaomba hifadhi pale, wakalala. Falamma intasafa al-lailu, pindi ilipofika nusu ya usiku, jaa adh-dhi'bu, akaja mbwa mwitu. Fa akhadha hamala, akamchukua mnyama mwenye mimba, akakimbia naye. Fawathaba, akakimbia. Faqala, akasema, yani yule mwenye zizi la wanyama wake, ya amir alwadi jaraka, ya amir alwadi jaraka, akamuita mkubwa wa mashetani, mkubwa wa majini wa bonde lile, ewe amir alwadi, yani kiongozi wa bonde hili, jaraka, sawa, hifadhi yako, nataka kinga yako, hifadhi yako, mnyama wangu amechukuliwa. Ya amir alwadi jaraka, ewe kiongozi wa bonde hili, nataka hifadhi yako. Fa idha munadi la narahu, mara tukamsikia mtu ananadi wala hatumuone usiku. Mbwa mwitu kaja akachukua kama ni mbuzi au kondoo ambaye ana mimba, kakimbia naye. Mwenye wanyama wake anapiga kelele tu, ya amir alwadi jarak. Mara anasema tukamsikia mtu ananadi huko, anasema ya Sarhanu arsilhu, ewe Sarhan, mrudishe huyo mnyama. Fajaa alhamalu yashtaddu hatta dakhala fil ghanam, akaja yule mnyama ambaye mwenye mimba, yashtaddu hatta dakhala fil ghanam, akaja yeye mwenyewe kwa kujitahidi, anakuja mpaka kaingia katika kundi la wanyama. Lam tusibhu kadamatu, hakukumsibu yeye chochote, yani.